Seti huko ndani. Mbona wasomi? Mbona wasomi? Onda, mbona nyamusomi? Ehe, hiyo yaitwaje somo gani? Ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa ala ali Muhammad innaka Hamidum Majid. Mashallah, mashallah, jazakumullah khair. Kuna somo gani lingine mwasomesha? Ndugu zangu watazamaji, neema yote hii ambayo mumeisikia ni neema ambayo vijana hawa wameipata au wasichana hawa wameipata wakiwa juu ya mchanga huu, jambo ambalo mimi lanishangaza vijana wetu au wasichana wetu kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa juu ya mchanga. Ni lazima kila mmoja atumie juhudi yake kutaka kujua mashakili yanayowapata vijana wetu na wanafunzi wetu na jamii yetu ya Kiislamu kwa jumla katika vijiji, ili tuweze kuwasaidia. Mimi na wewe hatuwezi kukubali kamwe kumpeleka mtoto wetu madrasa ambayo akifika pale asomeshwe akiwa juu ya mchanga kama huu. Na imani hakuna hata mzazi mmoja katika sisi tunaoishi katika towns, katika yani miji mikubwa, usikie kuwa madrasa wacha kuwekwa juu ya mchanga, hata kuwekwa juu ya sakafu iwe haikutandikwa, ni simiti, hakuna zulia au hakuna benchi la kukaa au hakuna kiti, basi hutompeleka. Utasema la, mtoto wangu nitamtafutia skuli mzuri, nitamtafutia madrasa nzuri. Lakini tukiangalia katika maeneo kama haya, twaona kuwa sisi twenye uwezo wa kuwasaidia vijana kama hawa au kusaidia watu wa maeneo kama haya, ni kwa tutakuwa sisi tumeidharau dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwapo tutawaacha vijana wetu wasome katika hali kama hizi. Bahati mbaya, mtoto amerusha mchanga kidogo, tayari ushamwingia mwenzake, ishakuwa ni sababu ya kukata masomo yake, ishakuwa ni sababu ya kwenda kulazwa hospitalini. Kwa hivyo tujaribuni kuungana pamoja ili tujue mashakili yaliyoko katika vijiji kama hivi, ili tuweze kuyatatua kwa kadri ya uwezo wetu. Hatuwezi kutatua mashakili yote, la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye uwezo huo, lakini kwa kadri ya mashakili yale ambayo tutaweza, tujitahidini ili tuweze kuwapa nguvu, hususan katika masala ya vijana na wasichana, tuweze kuwaweka katika barabara ya ilmu na waweze kupata elimu kwa hali ambayo kwamba ni mzuri, kwa hali ambayo kwamba watakuwa ni wenye kuhifadhi kwa haraka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na leo alhamdulillah tumefika kama ulivyoona, tumefika na juzuu na misahafu na inshallah tumebarikiwa kuweza kuifikisha katika madrasa kama hii ambayo kwamba iko katika kijiji gani? Kijiji gani?
Kimilo.
Kimilo. Kimilo. Kijiji cha Kimilo. Na wewe ndo ustadhi sio? Na huyu mnaomuona hapa Na huyu mnamuona hapa ndio ustadhi wa madrasa kama hii ambao ni klasi mbili, moja iko hapa na moja iko upande wa pili.
Naam.
Labda una chochote cha kuzungumza?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nashukuru alhamdulillah kwa leo kwa kurejelea tena kwa kupata wageni. Lao kupata wageni ndio kupata zawadi. Nashukuru kuna changamoto ambayo inatufuata, ndio vile mnaona katika jengo letu vyenye liko hapa chini, sakafu vyenye iko vile ustadhi mwenzangu hapa anasema kwamba hapa kuna changamoto ya kwamba mchanga tu ukichukua mwenzake akichukua kimuingiza kwa macho, niyo ni balaa nyingine na ni gharama nyingine. Kwa hivyo ilikuwa tunaomba wafadhila ama wale wenzetu wale ambao wako kule pandi yetu, kwa sababu ni mashinani, ndio vile mnaona hapa niko na madarasa mawili, na kuna ile changamoto ambao walimu sisi tuko huko ni wale ambao tunatumia fisabilillahi. Kwa vile hata nyinyi hata mmekuja mkaona vile tuko, tulikuwa tunaomba muangazie pandi huko mashinani, kwa sababu kule kwetu ni vile mnaona hata majuzo hatuna. Alhamdulillah sasa, lakini tumeshukuru tumepata, na mtusaidie. Mnaona jengo letu jidaru ukuta vyenye uko, mtusaidie ni vipi huu ukuta utakuwa sawa, na walimu wetu muangalie tutafanya namna gani ama ni vipi hawa walimu wetu watakapo madarasani. Kwa hivyo fahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Na mimi napenda niseme tu kitu kimoja ya kwamba iwapo utataka hizi shida uzione kwa jicho lako, yani hiyo itakuwa ni ngumu, kwa sababu maeneo kama haya ni maeneo ya mbali sana. Ni kama nilivyotangulia kusema katika video iliyotangulia ya kwamba maeneo haya ambayo tuko sisi ni maeneo ambayo kwamba masafa yake kutoka Mombasa mpaka hapa naweza kusema kwa tumetoka saa 9 za usiku na saa hii hapa ni saa 9 na sasa utajaza mwenyewe masaa 12. Saa moja nzima tuko kwenye msitu, na barabara ni mbaya mpaka tumefika katika maeneo kama haya. Kwa hivyo ni vyema watu watoke katika matown, katika miji mikubwa waje katika maeneo kama haya, na ikiwa hatuna uwezo wa kuweza kufika, basi tuwasiliane na wale wenye uwezo wa kufika katika maeneo kama haya.
Kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kufika maeneo kama haya. Hali ni kama namna tunavyoiona vile ilivyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuwe pamoja, tushikamane kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutapata khairi fi dunya wal akhirah, kwa sababu ikiwa wewe huwezi kufika, sisi tutafika. Amana yako pale utakaposema tuifikishe, tuna uwezo insha Allah, kwa nguvu za Allah tutaweza kuifikisha amana yako.
Nitakukatiliza, wape shukurani ya nguvu tena na tena na tena mama wetu kutoka Oman, wale ambao wameweza kutupatia hizi amana kuzifikisha.
Na wale kina mama na pamoja na kundi lao lote na mchango wao wote ambao kwamba wameweza kutoa amana, michango yao ya kununua misahafu na majuzu na mengineo na mengineo. Tunawashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atawajaza kila la kheri, atawaepusha kila la shari, atawajalia jannatu firdaus insha Allah Ta'ala, kwa nguvu zenu, kwa bidii zenu insha Allah.
Amin. Amin. Amin.
AQ with you tutaweza kufikisha amana popote mnapotaka insha Allah.
Asalamu alaikum. Nawasikia wenzenu kule wasichana wakisoma, na nyinyi mwaweza kusoma kama wao? Hebu tusomeeni tuwasikie.
A'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Alhamdulillahi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur.
Inshallah tukipata nguvu zaidi tuko pamoja. Tukipata na zawadi pia. Ehe, ona kazi.
Ustadi.
Ona hii.
Ustadi.
Hii hapa hii inadungwa hapa, hii ni chuma hii imeingia hapa. Ona hii ni kichuma mpaka kitolewe hiki. Ushaona? Imedungwa hapa ndani hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa pumzi na uhai wa kutuonyesha siku ya leo, bali si kwa tegemeo letu sisi, ni kwa uwezo wa Allah. Zangu ni machache, ni kutoa shukrani kwa wale wageni ambapo Mwenyezi Mungu amewapa nia akawapa nguvu na hekima ya kuweza kufika hapa. So tunaomba nguvu zenu Zote ambapo muweze kila lolote muweze kutusaidia. Nikutoa shukrani kwa kwanza kwa msafara mrefu ambapo mliotembea ila kufikia hapa. Mwenyezi Mungu awabariki Sana.
Amin.
Tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nia na uwezo ili siku nyingine muweze kutufikia tena.
Karibuni wageni wetu, leo twamukaribisha kwa furaha na amani. Leo twamukaribisha. Karibuni wageni wetu, leo twamukaribisha kwa furaha na amani. Leo twamukaribisha.
Inshallah, inshallah tutakuja kuonana tena, mmesikia? Na tukipata nguvu zaidi inshallah tutawaletea mazawadi. Sawa? Kwa hiyo tufanye bidii kusoma. Umeelewa? Tufanye bidii kufanya nini? Kusoma. Mmefurahi sana kuwasikia mnasoma vizuri, mmesoma somo la fiqh, mmesoma somo la tauhidi, mmesoma somo la dua, na yote mmesoma vizuri sana. Hata mmewashinda wanaume kule. Mmewashinda watoto wa kiume. Kwa hivyo inshallah tukipata nguvu tutakuja kuleta zawadi. Sawa?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.